E bana Dula, hivi we ni msanii gani wa hip hop hapa Tanzania unamkubali sana?
Bana, mimi namkubali sana Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki pamoja na
Nani?
QP.
Nikki wa Pili. Unapenda unyumbani sana Fidi?
Sasa pili hao kwa hata mashairi ya pili pia na yeye namkubali, ingawa pili sio sana kama Roma Mkatoliki pamoja na Nikki wa Pili. Kwa sababu ya wasanii ambao mashairi yao kwanza ni ya kuelimisha, alafu ni mashairi fulani hivi ambayo yanajenga, yani mashairi ambayo jamii ambayo inatuzunguka huwa tunakutana na mbanga nyingi sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa nikasema nawakubali na nawakubali tena.
Nakubali.
Wakubali bro.
Dogo Janja.
Ah, Dogo Janja of course mashairi yake kama ni fulani hivi anaingia na soka, yani simuelewi sana mdogo wangu huyu Abdul.
Oh yeah. Sasa bana, Dizasta Vina
Au mimi siwaelewi.
uelewi. Bana, kuna moja kati ya story ambayo nimeipata bana kutoka kwa Dogo Janja. Unajua ni mara chache sana msanii kumkubali msanii mwenzake, hususan tukizungumzia Bongo Flava. Hata kama atajibu kwenye interview zake, basi utakuta kwamba amejibu tu ile amalize interview aondoke zake. Yes, sasa kwenye hip hop bana, mimi naamini kwenye HIP HOP hip hop, au sio? Oh yes, sasa Dogo Janja bwana anasema yeye anamkubali sana Dizasta Vina na anasema toka ameanza kumsikiliza amekuwa akimfuatilia sana na albamu zake zote anazo. Sasa hapa mimi ninaye Dogo Janja wakati anazungumzia swala hizo, zipo sekunde 30. Hebu nisikilize Dogo Janja akisema kwamba yeye anamkubali sana Dizasta Vina, alafu niambie hapo chini upande wa comment kwamba wewe unamkubali msanii gani wa hip hop. By the way, mimi namkubali katika wasanii wa hip hop wa kwanza namkubali, asemi utafanya yote, lakini Professor J.
No mas.
Ebana, sawa, hii ni trending story kutoka Talent TV, Talent Media. Oh yes, mimi na sign out kwenye comment pako wazi hapo pale TikTok pia unaweza kunifuatilia Ali Mshana, lakini pia ukiandika Mshana OG utanipata pale. Lakini kama bado huja subscribe, achia mchongo mzima unakaa hivyo mjini pale, changamka wewe. Alafu 25 25 tunawapunguza, alafu tunasaka mchongo, si ndio?
What?
Pesa mbele kama tai. Waache hivyo hivyo.
Dakika 10 za Maangamizi zimefanya niweze kumsikiliza Dizasta Vina. Sikuwahi kuwa nimemfahamu, lakini nimeweza kuwa shabiki mkubwa. Kwenye simu yangu na albamu zake 3. Unamsikiliza yani kama zile hatia nimesikiliza zote, si ndoano, yani nimekuwa sasa shabiki yake namsikiliza. Kuna watu wengine nikikaa nao wakiunganisha mziki kwenye speaker na chapa dude moja la Dizasta, unaona watu wametulia, wanasikiliza mashairi, wanasema yes. Sasa tunarudi kwenye mziki, back to reality.